Mengine sasa ambapo wakazi wa kaunti ya Wajir na kaunti jirani wana matumaini ya kupata mabadiliko makubwa ya kimaendeleo kufuatia sherehe za Madaraka zinazofanyika Jumatatu. Ni matumaini yanayojiri wakati ambapo wakazi wanalalamikia ulegevu kutoka kwa viongozi waliowachagua hasa katika sekta ya maendeleo.
Kaunti ya Wajir ni mojawapo ya kaunti ambayo imepiga hatua kimaendeleo ikilinganishwa na kaunti jirani maeneo ya kaskazini mwa nchi. Hata hivyo, kufanyika kwa sherehe hizi za kitaifa za Madaraka kunatarajiwa kuleta mabadiliko makubwa hasa kwa masuala ya elimu na uvuvi. Wataalam katika sekta ya biashara wanasema kwamba sherehe hizi zitawafaidi wakazi pakubwa.
So it's a door for us to go to him and sit with him, get the secret of discussing with him more developments. There are more investors who are coming up to come and build kwa sababu ya hii development.
Wakazi wa maeneo haya wanatarajia rais atilie mkazo ujenzi wa barabara kutoka Modogashe hadi Wajir ambayo imesalia kwa muda mrefu bila kujengwa. Pia wanatarajia rais azungumzie suala la amani na pia ukame ambao umewaathiri wafugaji.
Aongee juu ya mambo ya usalama na elimu. Hizo vitu mbili ndio muhimu sana katika maisha ya binadamu.
Kuna 50 cities ambaye hakuna vile yuko na wafugaji, labda wavuvi kidogo huko Coast, Nairobi City, Kisumu wavuvi kidogo. Tunataka ya city ya wafugaji iwe hapa Wajir.
Baadhi ya wakazi wanasema kwamba viongozi wa eneo hili wamelegea katika uwajibikaji, wengi wao wakidaiwa kuishi Nairobi.
Vile sasa development imeanza iko happen hapa na stadium imekuwa, utakuja kuona watu wengi wata shift upande hii. Initially kila mtu ameenda tu kwa ile jiji kubwa ambaye ni Nairobi.
Kwa muda mrefu wakazi wamesalia nyuma kimaendeleo na wakazi wanaimani kuwa sherehe hizi zitawafaidi. Hii ni mara ya kwanza kwa sherehe za Madaraka kufanyika eneo hili chini ya kauli mbiu ya elimu, ujuzi na maazimio ya kesho. Kufanyika kwa sherehe hizi za kitaifa kunaashiria mwanzo mpya kwa wakazi ambao wanapatikana maeneo ya kaskazini mashariki ya nchi, na wengi wanatarajia kwamba sherehe hizi zitafanyika pia katika maeneo ya Garissa na Mandera. Paul Kirobi, TV47, Wajir.
Na.